Guys, bad news to Baba Talisha.
Ile account ingine ilikuwa banned, yes, ilikuwa leo usiku ama hata siwezi kumbuka. Je,
Guys, we ogopa wa Kenya, ogopa maadui, ogopa pesa ya umma. He, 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 he. Jamani, guys, sijui saa hizi watu watakuwa wanagrowia wapi? 'Cause yani watu wamekaa tu pale wanakuangalia tu hivi ukigrow, but una vyenye tu una grow hivyo, vyenye tu wanatafuta kitu ya kukuangusha, vyenye tu wanatafuta kitu yenye itakumaliza. Guys, account ya Baba Talisha yenye jana, yesterday, ilifikisha 1 million, guys, na watu jana wameshinda kumpatia congratulation, guys. Na jana hata ndio Mugai Eve aliachilia video yenye alifanyia Baba Talisha interview akiexplain the journey yenye ametake mpaka sasa, mpaka mahali ako saa hizi. But let me tell you guys, imagine umefikisha 1M, 1 million followers on TikTok. Yani jamani, watu wangu, achani niwaambie, si mchezo. It's not a joke. Watu wenye wako na 1 million TikTok wa Kenya si wengi. I don't think hata wamefika 20, ni wachache sana. Baba Talisha let me tell you guys, mimi nasemanga, unaona hii ku create content, it's not easy. Yani haikuangi rahisi. Unajinyima usingizi, Unajinyima mambo mengi, hata sometimes unapatanga unajinyima hata kukuwa na familia, ndio at least ugrow. Hey, maadui wa Baba Talisha, Yani hawajalala au maadui hawajalala hata kidogo, walilala wakifikiria vyenye watapull hiyo account down. Saa hizi account is banned. Baba Talisha account is banned. Saa hizi ndio amecreate account ingine, account yenye ilikuwa na 1 million followers, watu wenye walikuwa wamemfuata for love. But let me tell you guys, ogopa Wakenya, ogopa Wakenya wenye last month walisikiza Baba Talisha tu vizuri. Baba Talisha akakuja pale akawaambia, "My followers, na waomba tu na pia tushikane na TikTokers wengine, acheni tuchangie Brian Chira." Hey, na Wakenya wakajitokeza 8 million. But let me tell you guys, for me pia mimi nilikuwa nataka accountability, cause hakuna kitu poa kama ile, yani unaona kitu at least watu wamechanga na at least umejua hizo pesa zimeenda wapi. But for me, I don't think that was yani kitu poa ya kumfanyia. Hiyo ni unyama. It's a lot of hatred. Hata kama hajapeana accountability, maybe ndio walikuwa wanajipanga. Saizi it's one month from ile siku Brian Chira alizikwa. Kuna ile time at least ya kupatia hata familia wa heal, ndio at least sasa waanze kujenga. But let me tell you guys, mi hii mtandao nimeiogopa. Hii mtandao nimeiogopa. Wachawi wa online yani wanalala wakijua vyenye watakushukisha chini, vyenye watakuzika kwenye kaburi la sahau. Usifikirie tu au watu wanaangusha akaunti hivyo ya Baba T ati hakuna kitu kingine wanaweza mfanyia, au wakampata mahali hakuna watu, hata kummaliza watammaliza. I'm 100% about that. Ukiona mtu anafanyia mtu unyama kama huo, lazima kuna mambo mingi sana anaweza mfanyia akipata opportunity. For me, kitu yenye naweza ambia Baba Talisha, Mungu tu amsaidie. Lakini it's very good at least akuje na accountability, aambie watu so far so good, tuko na hizi pesa, na kama maybe sikutumia hizi pesa vyenye mlikuwa mna zinahitajika ama vyenye nilikuwa nimepromise, tafadhalini muni forgive, but from now henceforth nitajaribu juu chini, at least kila kitu yenye tutakuwa tunafanya ama kila kitu tutakuwa tunanunua, na waambia tumenunua hii na pesa yenye imebaki ni hii. Vyenye tu watu walikuwa wanachanga hizo pesa na anahesabu na anaandika chini.
That's the best thing. Ndio at least atoe hii uadui yenye iko na watu. Cause kitu moja na ile kitu kubwa ni mambo ya pesa. The other thing ni about Brian Chira. Ile yani kifo ya Brian Chira. Cause guys, mumesikia Baba Talisha yani amekuwa tu anahusishwa na hii kifo. Mulisikia Truth Watchdog mara ya kwanza. Truth Watchdog alikuja akasema Baba Talisha anajua chenye kilikula Brian Chira. Alijua, anajua. Na venye tu tumeendelea, mumeona ule gym instructor wa Baba Talisha saizi inasemekana ndio aliua Brian Chira. That is Zarek Momanyi Alfonso. Huyo ndio saizi inasemekana ye ndio aliua Chira. Na saizi nimesikia Truth Watchdog akisema ye mwenyewe ako na evidence but hana nguvu ya kwenda kushika wale watu. Akasema saizi sasa ni polisi wafanye kazi yao, iarrest Alfaso Momanyi, ndio at least ikimuarrest at least sasa kesi itaendelea. But hata kama Truth Watchdog ako na evidence na au watu hawajashikwa, hakuna venye itasaidika. Guys, yani let me tell you, maadui. Yani hii mambo yote, the whole situation about Chira na about Baba Talisha, yani imenifunza mambo mengi. Kitu ya kwanza, ukichukua pesa ya watu, make sure kila kitu una record. Make sure ile kitu mumeongea hiyo ndio unafuata, hata kama pesa zikose kutosha. Heri tu ukuje uambie watu, mimi naona hiyo kitu yenye tulisema haitatosha, tunaweza ongezea hii pesa. Yani unakuwa frank, si kwenda kutoa tu kuchomoa kuchomoa. Be frank na watu, cause ukikuwa frank hakuna venye watu watakuja kutupiwa mali. Sasa account yake imeenda nini? Accountability tu. Ujue hii account for sure, nimesikia Baba Talisha akisema hawa watu hawajamvuja mkono, but ujue wamemrudisha nyuma. Ujue Baba Talisha ni mtu mwenye amepartner na a lot of company, cause pia walikuwa wameangalia followers wake, ndio walikuwa wamepartner, wamempatia hiyo partnership. Saa hizi account yake imeangushwa, although ataendelea, but it's traumatizing. Hata ukimwangalia, by the way, mimi nikimwangalia tu hivi na macho naona yani yeye amekuwa na a lot of thoughts. Guys, kama ulisikiza ile interview ya jana kutoka kwa Mungai Eve, ulisikia akisema kuwa bibi yake alikufa na alikufa na accident, na walikuwa yeye na mtoto wake Talisha na bibi yake wakapata accident, bibi yake akakufa, yeye Baba Talisha akabaki hakuumia, but mtoto wake Talisha akakuwa ameumia. Watu walisema Baba Talisha ndio amemfanya sacrifice. Saizi sasa about Chira pia alikuwa accused. Yani hii ni kitu yenye imemtraumatize sana, hata ukimwangalia tu afya yake inaonekana imezorota. Guys, acheni niwaambie mambo zingine mnaonanga kwa mtandao, for sure it's not easy. Mnaona hii fame, hey, hii fame ni nzuri cause maybe utapata pesa. But on the other side iko na stress sana. Mimi namuombea Baba Talisha cause we si rahisi, and I'm not happy for hao watu wenye walimwangushia account. Si poa hata kidogo. Hiyo wivu ndio unaona hata mtu kama Brian Chira aliuliwa. Ha? Ndio unaona watu wengi wanauliwa tu bure juu ya wivu, kitu yenye haiko. So guys, hiyo ndio udaku yenye nilikuwa nimekuja kuwaletea, that account ya Baba Talisha is banned. 1 million followers alifikisha jana. Jana ndio alifikisha. Na kuamkia leo jana, hata mkiangalia kwa account yake alikuwa ameweka, yani alikuwa amepost na kuambia mafanso wake asanti kwa kumpatia 1 million followers. But asubuhi ya leo ati anaamka saa 9 kuangalia account yake hakuna. Imeenda hivyo. Imeenda hivyo. So guys, we jamani, may God help him, cause we si rahisi, it's not easy hata kidogo, it's traumatizing for him. Na mimi kitu yenye sasa naweza sema, watu wenye huwa wana ile roho mbaya, hey, Hata siku yenu inakuja. Siku yenu inakuja. You can't be like this forever. Siku yenu inakuja. So guys, nimemhurumia sana but sina la kumsaidia. May God help him. So guys, kuna wakati mwema, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Love you.